Ladies and gentlemen, bwana mimi ni Yenn Tz na hii ni Off Mic washikaji zangu. Vipi, tuna enjoy kinoma noma. Ladies and gentlemen, tunaingia pale zetu Nigeria kutokana na tuhuma ambazo zinamkabili mwenetu Davido kama Davido ovyo au vipi, kutokana na madai ambayo yanaonekana kukataa kwa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Anurepo Adeleke, na maanisha kwamba ni mtoto wa Davido, lakini tuhuma hizi zimeonekana kama sio za kweli kutokana na mwenetu Davido anathibitisha tu kwamba tulipima DNA mara tano na imeonekana mtoto sio wa kwangu. Hospitali tatu nilichagua mimi na hospitali mbili walichagua wao wenyewe. Leo kwa nini uniambie ni mtoto wangu? Na tukumbuke mwaka 2013 kwenda 14 pale ili tukio pia lilitokea. Sasa iwezekane vipi leo inakuwaje kwaje kwa mwenetu Davido kuonekana anakataa mtoto wakati vinasaba vinakataana kabisa, au vipi? Baada ya tukio hilo pale kutokea na kuonekana kwamba amekataa kupima DNA tena kwa sababu walipima nyuma mara tano na kuonekana sio mtoto wake, why apima sasa hivi? Hili jambo limezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na comment za wadau wa mashabiki na watu wengine, wengine wakionekana wanamtupia lawama Davido kwa kukataa mtoto. Kuna wengine wanamlaumu mama wa mtoto ambaye ni mama wa huyo Enolopiwa wa Adeleke kwa kukataa mtoto. Tunasema kwamba kwa kushinikiza mtoto ambaye ana baba au sie bana, ni matukio tu ambayo yanatokea, guys, ni update muhimu. Lakini baada ya tukio hilo kukataa mwanetu Davido, mama yake pia aliandika mjadala mzito sana na akampa onyo Davido kuonekana kwamba huyu mtoto ni wa kwake, lakini Davido anachosema tu sio mtoto wangu, hebu mtafutie baba wa huyu mtoto, washikaji zangu. Sasa inakuwaje kwaje? Update muhimu kama hizo hapo unazipata kwangu 2 minute Yenn Tz. Usisahau kusubscribe mshikaji wangu, eneo la tukurekebisha tu mambo fulani vya kabisa, au vipi? Ladies and gentlemen, tukutane tena kwenye next post. Bye bye.